Dalali wa Taifa, niko Kigamboni Kisiwani, nina kiwanja kizuri sana hapa. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 550 na kiwanja kiko mita 100 kutoka barabara ya lami. Kiwanja kina fensi pande tatu na hichi kiwanja kinauzwa kwa bei ya shilingi milioni 38 na hichi kiwanja kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa nyumba ya kuishi ama apartment. Kama unavyojua sasa hivi Kigamboni Kisiwani apartment zimechangamka sana. Ukijenga chumba kimoja choo na jiko ni bei yake ni shilingi 200,000. Ukijenga chumba sebule choo na jiko bei yake ni shilingi 350,000 mpaka 400,000 kwa mwezi. Sasa unasubiri nini kwa wewe ambaye ni mwekezaji ama unataka sehemu ya kuishi na unatamani kuishi mjini? Basi njoo ujipatie hichi kiwanja kizuri sana ambacho kwa kweli hakiko mbali na barabara ya lami. Na kama unavyoona pale kuna jirani huyo hapa, na yeye amejenga nyumba zake za kupangisha ambacho chumba kimoja anapanga kwa 180,000. Na ukiwa umesimama hapo kwenye hii nyumba unakuwa umesimama kwenye kona na unakuwa unaiona barabara ya lami. Nimesema ni mita 100 tu kutoka barabara ya lami unajipatia hichi kiwanja. Kiwanja tayari kina fensi pande tatu, so ni swala la wewe kumalizia tu hapa mbele na kuweka geti, kisha unajijengea mjengo wako. Karibu sana, milioni 38 unajipatia hichi kiwanja kwa bei ya shilingi unacheck kwa kiwanja cha ukubwa wa square mita 550. Majirani kama unavyoona umeme uko mpaka site, huduma zote za kijamii zipo, na kama unavyojua Kigamboni tunatumia maji yetu wenyewe. Ukidrill tu kisima cha milioni 2 tayari unakuwa umekwisha kupata maji na unaendelea kunywa maji safi na salama. Hakuna maji, hakuna changamoto ya maji, hakuna DAWASCO wamezingua, hakuna nini. Ni swala la umeme wako tu, tayari unakuwa umekwisha kujipatia maji. Karibu sana ujipatie kiwanja kizuri, kimekaa mtaa mzuri, kiwanja kimekaa kibiashara sana. Karibuni sana.